Jamii ya Kimasai ni moja ya jamii zinazopatikana kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Ufugaji na namna yao ya kutunza mila na desturi ni jambo linalovutia wengi, hivyo kutamani kujifunza zaidi kutoka katika jamii hii. Katika jitihada za kuboresha hali ya afya, usafi wa mwili na mazingira katika jamii ya Kimasai, Tanzania Red Cross Society kwa ufadhili kutoka Red Cross Hispania imeweza kutekeleza mradi wa WASH, yaani Water Sanitation and Hygiene Project, katika vijiji vitano vya wilaya Simanjiro, mkoa wa Manyara nchini Tanzania. Vijiji hivyo vikiwa ni Irkujiti, Okurungurung, Endojinyape, Orkesmeti na Narosoito.
Our roles in Simanjiro District Council related to health are mostly threefold. So the first one is related to water sanitation and hygiene. So in water sanitation and hygiene, firstly, we support the district council, or rather we work together with the district council to improve access to safe water for the pastoral community that resides in Simanjiro. So, and in this we support distribution of water systems to specifically 5 villages within the district council, along with the placement of water distribution points, along with training, along with placement, or more specifically construction of dams where water gets stored during the rainy season so that the community may be able to utilize this water for longer periods of time for domestic use and for their cattle, goats, and sheep. The second area where we work to support health services is in disaster response and preparedness. But again, this is related to health. It is within the mandate of Tanzania Red Cross Society as first responders during disasters to make sure that the community needs or gaps are identified related to epidemics such as cholera, which occurs every now and then in Simanjiro.
Our project is funded by the Junta Castilla León and the Spanish Red Cross. It has been developed in the last 2 years, and we are mostly working in the WASH project. We are bringing water closer to the Maasai communities here in the region, where they are facing problems to get access to water.
Katika mradi huu wa WASH wilaya Simanjiro tunaotekeleza katika shughuli ambazo zinafanyika katika vijiji vitano ambavyo ni Endonyakijape, Narosoito, Lolmolojoi, Irkujiti na Olmulung'u. Shughuli hizo ni kama zifuatazo. Kuna mradi huu ambao umejikita katika ujenzi wa vyoo na vyoo vya shule pamoja na vya kaya, lakini mafunzo ya hedhi kwa wanawake ambapo pia kumefanyika na mafunzo pamoja na ugawaji wa taulo, na pia shughuli nyingine ni utoaji wa elimu ya msingi ya afya kwa wanafunzi katika mashuleni pamoja na jamii husika.
Mradi huu umehusisha uboreshaji wa miundombinu ya maji, utoaji wa elimu na vifaa vya ujenzi wa vyoo bora kwa matumizi ya familia, utoaji wa vifaa vya kunawia mikono, elimu ya afya ya chakula na maji, afya ya uzazi kwa wanawake, usafi wa mwili na mazingira, na kwa namna ya kipekee elimu ya afya kwa wanafunzi katika shule mbalimbali katika vijiji nufaika.
Actually, the overall context of the Simanjiro is almost a semi, is like a semi-desert, which is complex in terms of availability of vegetation, rainwater, rain actually is seem to be is a problem around this area, so it brought the area to be a semi-arid in such a way.
It is brought to some time to insecurity of the food because of difficulties on production of the agricultural produce for the community. So the project brought here just to increase resilience, to make sure that they sustain themselves through improving these water and sanitation facilities. So generally the project is targeting, as I said, 5 communities. Within those 5 communities, we have almost 3,428 households, which contains almost not less than 10,600 people within it, who are all a beneficiary of this project. We have managed to cover and to give impact to the community as follows. The first is the water project which has been constructed in one of the village, which is a Rikujit water supply scheme, which will save almost 1,800 beneficiaries for the domestic water supply as well as livestock, will be completed soon this year. And after connection, we hope that the beneficiaries, the said beneficiary will come up to be relieved with the problem of the water, including the livestock which they have. Apart from that, also up to this moment, we have managed to raise up a sanitation facilities from 2% before the project up to 38% of the household have now with the sanitation facilities.
Ziara za nyumba kwa nyumba zilizofanywa na volunteer wetu, utoaji wa elimu katika hadhara na mikutano ya vijiji, uanzishwaji wa klabu za afya shuleni ni baadhi ya mbinu zilizotumiwa na Tanzania Red Cross katika kuhakikisha elimu ya afya, usafi wa mwili na mazingira inafikia jamii hii katika wilaya ya Simanjiro.
Huko vijijini tunatumia njia tofauti tofauti ili kuweza kufikisha ujumbe kuhusu swala la afya, usafi binafsi na usafi wa mazingira. Tunatumia mikutano sana na pia tunaonyesha sinema mbalimbali zinazohusu masuala yote ya afya na masuala yote ya utunzaji wa mazingira na usafi binafsi. Pia katika kufanya shughuli hizo na jamii, natumia lugha ya Kimaasai ambayo ni lugha inaeleweka kwenye jamii ili kuweza kufikisha ujumbe na kuweza ujumbe huo ufike kwenye jamii na jamii ielewe vizuri na kuweza kutekeleza yale yote ambayo Red Cross imependa kufanya kwao. Na katika kufanya kazi na jamii pia nimeona changamoto nyingi ambazo wanawake wanazipata wa jamii ya Kimaasai. Wanawake wa Kimaasai hawapewi kipaumbele, hawana maamuzi, hawezi wakaamua jambo. Baba ndio jukumu lake la kuamua afanye nini, hata katika masuala zima labda la kuuza ng'ombe, kuuza mazao, ni baba ndo anafanya hayo. Mama hana jukumu hilo na mama hawezi akaamua chochote juu ya hilo. Kingine nimeona wanawake wanateseka wa Kimaasai, wanaenda kuchota maji mbali, kilomita nyingi sana kutoka nyumbani, wanaondoka asubuhi mpaka jioni. Kutokana na mambo yote ambayo jamii ya Kimaasai, wanawake wa Kimaasai wanayapitia, pia Red Cross iliona hilo na ikawasaidia katika baadhi ya mambo mbalimbali, kukiwemo kuwasaidia kuwasogezea maji ili kuipunguza ile adha kutoka mbali mpaka sehemu maji yanapopatikana.
Katika kuboresha afya, usafi wa mwili na mazingira, mradi wa WASH katika wilaya ya Simanjiro umefikia shule za msingi za vijiji nufaika, lengo likiwa ni kujenga uelewa wa umuhimu wa usafi wa mwili na mazingira na kujenga tabia ya usafi kwa watoto katika umri mdogo. Kwa kuhakikisha hilo, Tanzania Red Cross Society imewezesha uundwaji wa klabu za afya mashuleni zinazojulikana kama WASH Club ili kuwawezesha wanafunzi kujadili Kwa pamoja masuala yahusuyo usafi wa mwili na mazingira na afya kwa ujumla.
Kabla ya Red Cross kuleta huu mradi wa vyoo, hali ilikuwa ni mbaya, maana choo kimoja kilikuwa kinatumiwa na wanafunzi wote wa kike na wa kiume. Lakini baada ya Red Cross kuleta huu mradi, kukawa na vyoo viwili ambavyo kimoja ni cha wavulana, kingine cha wasichana. Kwa hiyo faida ikawa ni kubwa, ule upungufu wa vyoo ukapungua. Kingine faida tuliopata kutokana na Red Cross moja ni kuleta hivi vyoo, ujenzi wa vyoo ambapo kuna vyoo vya wasichana peke yao, ambapo kutakuwa na choo cha walemavu, kutakuwa na chumba cha kubadilishia taulo, alafu kutakuwa na choo cha wavulana peke yao. Faida nyingine ni kuletewa miti ambayo tuliotesha na tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tukamwagilia maji na miti imekua, imefikia pale ambapo mnaiona. Faida nyingine ni kupata mfumo wa maji, wa uvunaji wa maji kipindi cha mvua, ambapo yatasaidia kipindi mvua ikinyesha, yatasaidia watoto kufanyia usafi vyooni, hata kwa matumizi mengine ya kunywa pamoja na kupikia chakula.
Mmeweza kuingia katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto ya huduma za kiafya, hasa upande wa vyoo, na tatizo limetatulika kwa kiwango kikubwa sana. Na kazi mnayoifanya, mradi mnaotekeleza ni mradi ambao tunasema ndio mahitaji ya kweli ambayo tunayoyahitaji, kwa sababu kutokana na idadi ya wanafunzi inayokuwepo shuleni wakiwa wametoka katika maeneo mbalimbali, katika familia mbalimbali, uwezekano pia wa kuwa na vimelea vya magonjwa ya aina mbalimbali unakuwa ni mkubwa, na hasa pale ambapo kunakuwa hakuna vyoo, wanafunzi wanaweza wakapata madhara ambayo yanaweza kutoka kwenye familia moja kwenye familia nyingine kutokana na shule kutokuwa na vyoo. Lakini panapokuwa na vyoo, at least udhibiti wa hali ambayo ingeweza ikatoka kwenye familia moja ukaja shuleni ukaambukiza watu wengi na ukarudi kwenye familia nyingi zaidi unakuwa umetawaliwa. Kwa hiyo mradi unaotekeleza umesaidia si tu kuhamasisha swala la usafi na kuboresha afya ya wanafunzi shuleni, lakini unasaidia pia katika kuimarisha afya ya jamii kwa ujumla, sababu shule ni mahali ambapo wanafunzi kutoka familia mbalimbali hufika, lakini mahali ambapo pia hutawanyikia kwenda katika familia mbalimbali.
Mimi ni mwanachama wa klabu ya afya. Faida niliyoipata kwa kujiunga na klabu ya afya ni kuepukana na magonjwa.
Wanufaika wa mradi huu wana lipi la kuzungumza kuhusiana na mradi huu katika jamii yao?
Faida tuliopata pale kwenye hiyo choo bora ile, kwa sababu ukiangalia kuna slabu ambayo hata kama ni ile choo cha nani cha asili, lakini kimeboreshwa. Niliboresha kwa sababu kama ni ile choo tu ambayo kina udongo udongo, watoto wanaweza wasipende kuingia ndani, lakini nilipopiga sakafu ile slabu nikajengea ile slabu vizuri, basi wakawa wanaipenda kuitumia. Kwa hiyo yani mpaka hapo sasa hivi, yani ule uchafu ule inayozambaa haizambai sasa hivi, kwa sababu wote wanaenda kutumia hiyo choo. Kwa hiyo tumepata faida kutokana na ule kuelewa ile matumizi ya choo, tukawa tunatumia, tukaona kwamba ile uchafu ambao unaweza kuonekana inayozambaa haisambai. Lingine tukaona kwamba magonjwa yale ambayo inayoenezwa na hiyo uchafu ni asilimia kubwa hatupati sasa hivi, kimepungua.
Tumefanya semina sisi tukafundishwa juu ya afya ya jamii na usafi kwa ujumla, usafi binafsi, usafi wa mazingira. Kwanza sisi kama Wamasai tulikuwa hatujui usafi sana.
Tuna ng'ombe lakini hatujui kwamba mikono ni muhimu kunawa. Unaamka tu asubuhi unaenda kukamua ng'ombe, unasubiria ng'ombe akojoe, unawe mikono kwa mikojo ya ng'ombe. Kama hajakojoa unachukua mavi ya ng'ombe, unanawia mikono, unapangusa tu hivi unaanza kukamua. Lakini Red Cross ilipokuja katufundisha sisi kama volunteer, tukaja kuhamasisha jamii yetu wajue kwamba chanzo cha kula uchafu ni kunawa mikono, na tulikuwa hatujui. Tukaja tukajua, tukafundishwa kwamba usafi ni kuanza kunawa mikono kwa maji safi na sabuni. Tukafundishwa kwamba usafi binafsi, kuoga, kuwaogesha watoto, kunawa uso, na kufanya usafi wa mazingira ili kuepukana na magonjwa mengi yanayosababishwa na uchafu. Tukajua, tukaja tukawahamasisha jamii yetu. Kweli ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini tumejitahidi na Mungu kaweka mkono wake, wamejua, wamepokea, wamefurahia. Sasa hivi huwezi kwenda kwenye boma ya Kimasai unakuta wanakamua bila kunawa mikono, wanaamka asubuhi wananawa. Maana tulikuwa tunakamulia vibuyu. Sasa vile vibuyu tunasafisha kutumia miti ya porini. Unatumia mti kusafishia kibuyu, unachoma. Kwanza unasafisha kwenye na mikojo ya ng'ombe. Ukishasafisha na mikojo ya ng'ombe unachoma kale ka mti. Kuna mti fulani unachoma alafu unasafishia kile kibuyu. Unasafishia, unakausha, ukishamaliza unaenda kukamulia. Tukaja tukajua kumbe sio. Tukafundishwa, tukaja kueneza na sisi kwenye jamii yetu, tukahamasisha kwamba kwanza kile kibuyu sio kisafi, kwa sababu tunasafishia mikojo ya ng'ombe, tunasafishia mti fulani. Tukaja tukahamasisha jamii yetu kwamba kibuyu sio nzuri, tukawa tunatumia majagi. Unaosha jagi lako, unanawa mikono asubuhi, unaosha jagi lako, unakausha kidogo, alafu unaenda kukamulia ng'ombe.
Shughuli zote za uelimishaji jamii katika mradi huu zimefanywa kwa ukaribu zaidi na volunteer wa Tanzania Red Cross katika jamii hii, ambapo kwa kutumia njia mbalimbali kama vile kutembelea nyumba kwa nyumba na kutumia lugha ya Kimasai katika uwasilishaji, wamewezesha kwa kiasi kikubwa kufikisha elimu hii ya afya kwa jamii.
Majukumu yangu mimi kama volunteer, kwanza ni kuweka watu pamoja, iwe watu wawe usawa wote, na pia majukumu yangu najitolea, yani kukusanya watu na kuupa elimu ya afya. Kumpa elimu ni majukumu yangu ya kila siku, yani kujitolea kila siku. Natembelea mtu nyumbani kwake, nafundisha namna ambayo nimefundishwa na Red Cross, au naanza mimi mwenyewe kwenye boma langu. Ukikuta sasa hivi boma langu iko safi, kuna sehemu ya kuchomea taka iko. Kwa maana hii tabia yetu, hii kabila yetu ya Kimasai, yani tukirudi nyuma kidogo, ilikuwa ni watu ambayo wanashikwa sana na maradhi. Kwa maana unakuta mtu haheshimu mtoto wake kuvalisha mavazi. Kwa hiyo unakuta mtoto inaingiliwa na baridi. Kwa hiyo hawa watu kama hawapati msaada ya kisomo kufundishwa, hawa watu watakuwa wanaenda hospitali kila siku. Lakini sisi kama volunteer tulipofundishwa na sisi, unapotembelea watu, kwa mfano wananijua wote hapa, natembelea hapa nikikuta mtu ambayo anampa mtoto azagae kwenye vumbi, na nitamfundisha kwa lugha nzuri tu bila kukasirisha. Yaani mimi naweza kukaa hapa, hawataki hata niondoke hapa, kutumia lugha nzuri. Pia lingine, hii jamii yetu ilikuwa hawajui hata kutumia choo. Ile kule sasa hivi ni choo, kuna silabu, kuna bomba, ile pale ambayo iko turubai. Na kuna nyingine hapa juu, kwa mfano ile pale, ile nyumba ni mpya. Nilikuja juzi tu nikampa elimu, akachimbwa, mimi nasimamia, nakuta hata fundi pale, kwa vile nimefundishwa mpaka futi ya urefu na futi kwenda chini, nimesimamia pale wakichimba. Kwa upande wa mafunzo niliyopewa na Red Cross. Kutoa mafunzo inabidi utoe mafunzo kwa ujumla. Naweza hata kukusanya kikao, Kwa mfano kama kikao ya kitongoji naita wote hapo hapo, natoa elimu hapo. Alafu ninapotoa elimu, kwa maana tunaketi kwa mwezi siku moja kikao kitongoji, alafu natoa elimu hapo hapo, alafu hapo hapo kwenye kikao namwambia kila mtu kesho nisubiri nyumbani pangu, nyumbani kwake, ili nitembelee niangalie kama yale mafunzo yamefika au bado. Ikiwa kama bado, naenda kuongeza pale nyumbani kitu ambayo amejisahau. Na lingine pia naweza hata kupeleka nyumbani kwangu mimi mwenyewe kama kiongozi wao. Maana unapofundisha watu wewe kama hujachukua hatua, wale watu hawakusikii, kwanza anakudharau. Kwa hiyo kitu ambayo natumia sana, mimi naanza kufanya mimi mwenyewe kitu cha kisasa kama volunteer aliyopata mafunzo, alafu wakija kuona kwangu hakuna mtu anaweza kuniangalia tena.
Mimi naitwa Agnes Marias, volunteer wa Red Cross. Aliyoko kulia kwangu ni Mary Abraham na kushoto kwangu yuko Petina Thomas. Sisi wote ni volunteer wa Red Cross, kijiji cha Indonyo Kijape. Tunakwenda kuhamasisha watu kuhusu usafi na ujenzi wa vyoo. Choo, tunahamasisha kuwa tujenge vyoo kwa sababu tusipojenga vyoo tutapata madhara ya magonjwa kama ifuatavyo: A, kuhara na kutapika. Watoto wadogo wanapotambaa, tusipojenga vyoo tunaenda kama mavi iko nyuma ya nyumba au nje, ukikanyaga ukija nyumbani, watoto wataokota udongo, watakula, wataharisha. Na tukijenga choo tutaepukana na magonjwa. Ya pili, maji safi na salama ya kunywa. Tuchemshe maji ya kunywa ili tusipate ugonjwa ya ini, kwa sababu tunapika, tuchemshe maji, tupike, tuweke dawa ya WaterGuard. Kama WaterGuard hatuweki dawa ya WaterGuard, tuchemshe, tuweke mahali ipoe, tuweke kwenye ndoo, tutumie kwa matumizi safi ya kunywa. Tatu, shimo la taka, usafi wa mazingira. Shimo la taka, tulime karibu na nyumba zetu ili uchafu isiingie karibu ndani ya nyumba. Alafu tufyeke karibu na choo, tufanyie usafi ili ukienda chooni inzi isikufuate. Tuchome vibobo, takataka zote ili mainzi yasitufuate huko ndani, isiingie chakula. Pia tuchemshe na maziwa ya watoto, tusinywe maziwa ambayo haijachemshwa, tutapata magonjwa. Nne, tujenge vichanja, kwa sababu tukiosha vyombo ndani halafu kuweka kwenye karai, hiyo sio kamili. Tuoshe vyombo, tuanike juani, tuweke kwenye kichanja, ikikauka osha karai, halafu ndio uweke vyombo vyako upeleke ndani. Hakuna vyombo vikikauka, inzi haifuati ndani. Lakini ikiwa ina maji maji, lazima inzi itameza, tutapata magonjwa pia. Asante na tunashukuru sana pedi kwa akina mama ni nzuri sana, tunahamasisha sana kwa sababu zamani tulikuwa tujui maana ya pedi, ikaja mapedi yako kijijini, tukinunua inatuletea madhara. Tulifundishwa na Red Cross, tukaletewa pedi za kitambaa ambayo sasa hivi hata tunatengeneza yetu ya kuuza. Ni mazuri sana, hayana madhara. Ukitunza vizuri, ukitumia vizuri, itaweza kudumu kwa miaka 3. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Red Cross kutuletea hizi na kuhamasisha wananchi, na wao wamepokea katika kijiji chetu cha Indonyo Kijape. Alafu tunasema asante.